Gani? Amelaza wanadamu chini ya ardhi, watu hawajapata neema ya kutubu. Ardhi imewafunika wanadamu wengi, sijui waliokoka. Jiulize swali hilo. Jamani, kifo, kifo yupoje? Jamani, kifo, kifo yupoje? Kwa sababu anakuja bila taarifa, kwa sababu anakuja bila taarifa. Huyu kifo ni wa namna gani? Yuko kama upepo au ni kitu fulani? Yuko kama upepo au ni kitu fulani? Kwa sababu anakuja bila taarifa, kwa sababu anakuja bila taarifa. Anakokupeleka kuna sehemu mbili, sehemu hizo kuzimu na paradiso. Ukitenda matendo mazuri anakupeleka paradiso, ukitenda matendo mabaya anakupeleka kuzimu. Jamani, kifo, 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 jamani, kifo, kifo, kifo. Huyu kifo kachukua mume wako, huyu kifo kachukua mke wako, huyu kifo kachukua watoto wako. Jamani, kifo, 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 jamani, kifo, kifo, kifo. Oh, ah, eh. Unapokaa wanakaa na kifo, unapolala wanalala na kifo, wanaposafiri wanasafiri na kifo, wanaposimama wanasimama na kifo, unapotembea wanatembea na kifo, wanapokimbia wanakimbia na kifo. Jamani, kifo, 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 jamani, kifo, kifo, kifo. Huyu kifo kachukua ndugu zetu jamani, huyu kifo kachukua wazazi wetu, huyu kifo kachukua mama zetu wazuri.
Ndugu yangu mpendwa, ninakukaribisha tena kwenye kipindi ambacho ninakuletea mara pale ninapopata nafasi na neema ya Mungu ikiwa juu yangu. Huyu ni mtumishi wangu Mungu Luiza, tuliwahi kuhudumu naye pale Morogoro. Anatukumbusha kwa habari ya kifo, na mara nyingi tunapozungumzia kifo watu wengi huwa wanakuwa naogopa sana, lakini unapofika mahali mtu anapoogopa kifo, ina maana hana matumaini na hajui anakokwenda. Lakini kwa mtu wa Mungu aliyetubu dhambi na kuamua kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, yeye ana uhakika, anajua wapi pa kwenda, kwa sababu hapa duniani sio mahali petu pa kuishi. Baada ya dunia kuharibika, Mungu aliunda mpango wa kuturudisha kule tulikotoka. Sisi asili yetu ni mbinguni, tulikuwepo mbinguni, Mungu akaamua kutuleta duniani tukavaa mwili. Kama Yesu Kristo alivyokuwa yuko mbinguni, ndivyo sisi wanadamu tulikuwa ni hivyo. Mungu alipowaza nani atakayetawala dunia, akamuumba mwanadamu, akaichukua sehemu ya roho yake akaipulizia kwenye udongo, ndio sisi tukawa nafsi hai. Ukisoma ile maandiko matakatifu Mwanzo 2 mstari wa 7, Anasema akampulizia puani pumzi ya hai, mwanadamu akawa nafsi hai. Ina maana ile pumzi sio kama pumzi, ni Mungu mwenyewe, ni roho yake takatifu ikaingia kwenye udongo. Na ndio maana mara nyingi huwa ninalihubiri hili neno, sisi tunafanana na Mungu kwa mambo mawili makubwa, naomba lielewe. Tunafanana na Mungu, Mungu ni roho na sisi ni roho. Nimekuwa nikilisema hili, ila hapa tulipokuja duniani, ili tuishi duniani lazima tuvae mwili lile ni udongo, lakini sisi ni roho. Unaona, na ndio maana kwa sababu ni sehemu ya roho ya Mungu, kwa lugha rahisi akaipulizia akaweka kwenye udongo. Ndio maana tunafanana na Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu alituumba kwa mfano, kama anaposema nitamuumba mwanadamu kwa mfano wangu, tutamuumba kwa mfano, tutamfanya kwa mfano wetu. Sasa Mungu ni nani? Mungu ni roho. Unaona, sasa kama Mungu ni roho, anaposema kwa mfano wa Mungu tunafanana naye, ina maana sisi ni roho ya Mungu akatuleta duniani. Kwa hiyo tunafanana na Mungu kwa sababu Mungu ni roho na sisi ni roho, ila tulibeba mwili. Na pia jambo la pili, tunafanana na Mungu kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Sisi tulikuwa watakatifu, ila tulipokosea ndio ile hali ya utakatifu ikawa imeondoka. Lakini kupitia Yesu Kristo, mtu anapotubu na kumwamini Yesu anarudishiwa ile hali ya uungu. Na ndio maana ni vitu vya msingi sana kuvielewa. Unaona, kwa sababu tunafanana na Mungu sio kwa maumbile ya nje, tunafanana kwa maumbile ya ndani. Mungu ni roho na sisi ni roho. Kwa hiyo ni muhimu kujielewa kwamba sisi asili yetu ni mbinguni. Sisi tulitoka mbinguni tukaja duniani kutawala. Dunia ilipoharibika, Mungu ameamua kuturudisha kule tulikotokea kwenye asili yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa jambo hili, na ndio maana nakuletea ujumbe huu ambao umekaa kifuani mwangu unaosema ishi duniani kwa uwiano. Nazungumza hivi kwa maana muhimu sana, kwa sababu watu wengi wamejisahau. Lakini kabla tujaendelea mbele, nikutambulishe, ninaitwa Mchungaji George Musa au Mwinjilisti George Musa au ukipenda Bishop George Musa Preacher. Ninapatikana huko kusini mwa Tanzania, karibu na boda ya Mozambiki, ndiko niliko na kituo changu. Lakini nimekuwa nikifanya kazi ya kupanda makanisa, kufanya utume au misheni nchi mbalimbali, hasa tumebezi kwenye zile nchi za Kongo, Uganda pamoja na Malawi na Mozambiki na Tanzania. Kwa hizi nchi tano kwa sasa hivi, lakini pia tunataka tufufue huduma ya kimisheni kule Kenya ambapo tulifungua Kisumu tukaiacha ile kazi iendelee, lakini tumeona tufungue sasa Mombasa, lakini sio hivyo na South Africa tunataka tufungue hayo maeneo. Kwa hiyo nikukaribishe wewe kufanya nasi katika umisheni. Unaweza ukawa mshirika mwenza kwa namna mbili au tatu. Jambo la kwanza, ukawa mshirika mwenza kwa maombi. Tunaomba maombi yako utuombee. Unaweza ukafanya kazi hiyo ya kutuombea ili tuweze kufanikiwa kutimiza yale maono na malengo ambayo Mungu tumejiwekea, sisi tumejiwekea ya kupanda makanisa, kununua viwanja pamoja na kujenga majengo, lakini na kusomesha wachungaji, lakini sio hivyo katika hizo nchi kujenga shule za kupanda makanisa. Lakini sio hivyo tu, unaweza mshirika mwenza kwa kutoa sadaka zako, ukasema mimi ninaamua kutoa sadaka kwa ajili ya kununua viwanja na kujenga makanisa. Na tunaona kazi ya Malawi inaenda vizuri kwa sababu tulianza mwaka jana, lakini tulishanunua kiwanja kule wilaya Chitipa Malawi, na kazi inaendelea vizuri kwa mtumishi wa Mungu Bill yuko pale. Lakini hata kule Mozambiki pia mtumishi wa Mungu Elias na kina Kasamo wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kipekee katika maeneo mbalimbali. Lakini na Uganda pia tunafanya kazi vizuri, na kule Kongo yuko missionary Koi alienda kule kwa ajili ya kuangalia ile kazi, na mtumishi wa Mungu katibu wetu mkuu Amandus Joshua Amandus na wachungaji mbalimbali wamekuwa wakiendelea pale Kisangani, kule Manyema, kule Punia na kule Bunia, mikoa ile mitatu ambayo tayari tumeshafungua makanisa. Kwa hiyo nikualike wewe unayetaka kuwa mshirika mwenza kwa ajili ya kuchangia, kutoa. Mwisho nitatoa namba za simu. Niwashukuru na wale wote wanaochangia kupitia akaunti namba za kanisa, lakini sio hivyo za umisheni, lakini sio hivyo hata kupitia akaunti yangu. Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia unaweza ukajitoa wewe kama sadaka kwenda huko, lakini kama huwezi kwenda, basi mambo mawili unaweza ukayafanya: kutuombea, lakini ukatoa sadaka zako kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa twende moja kwa moja, hebu tukaingie kwenye maombi, alafu tuingie kwenye neno la Mungu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu ambao unatujua na kutuelewa tu. Tuko katika siku za mwisho, nyakati hizi ni za hatari.
Mungu wa mbinguni tusaidie. Mungu wa mbinguni waponye watoto wako mahali kokote wanakusikia lugha ya Kiswahili. Najua wengine watabadilisha kupitia mtandao kwa lugha zao, Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, Kichina, watabadilisha kusikiliza mahubiri haya. Ninaomba Mungu kaseme nao kwa namna kipekee. Popote walipo Mungu, tembea nao, sema nao Mungu. Wakati uliobakia mfupi wa kuishi duniani, naomba gusa mioyo yao. Neno hili likawaguse Mungu. Uweza wako na nguvu zako zikatawale na kutenda mambo makubwa. Kwa jina la Yesu naachilia uwepo na nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, kama nilivyosema, neno letu ni ishi duniani kwa uwiano. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu lazima uishi in balance. Live in balance. Yaani unapoishi hapa, ishi kwa uwiano. Usiende kitu kimoja kikazidi kimoja kikapungua. Lazima uende hivi sambamba. Ni vitu vya muhimu sana. Sasa baada ya anguko la mwanadamu, maisha yetu ya kuishi hapa duniani ya kimwili yamefupishwa. Naomba ulielewe hilo. Kwa nini nakwambia ishi kwa uwiano? Kwa sababu Mungu alipotuumba alitukusudia tuishi duniani milele na milele. Hakukuwa na magonjwa, hakukuwa na kifo, hakukuwa na taabu ya aina yoyote. Na ndio kusudio la Mungu. Lakini baada ya anguko lile tu, kila kitu kikawa kimeharibika. Umilele ndani ya mwanadamu ukawa umeondoka, taabu na mateso yakaingia kwa mwanadamu, dunia ikaharibika yote. Yaani wakati ulipoanguka tu, dunia yote ikawa imeharibika. Ndio mauaji yalianzia pale. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ndio mwanzo wa dhambi, mwanzo wa uasi, mwanzo wa uuaji, mwanzo wa kumkataa Mungu. Yaani ukisoma pale ndio mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa kila kitu. Kitabu cha Mwanzo kinaeleza mianzo yote unaijua hapa duniani. Mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa uumbaji, mwanzo wa uasi, mwanzo wa kuuana, mwanzo wa ushoga, mwanzo wa ulawiti, mwanzo wa kila kitu unachokijua. Unaona? Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mungu aliona mwanadamu amepoteza ile hali ya uungu ndani yake, kwa sababu Adamu alikuwa ameumbwa, Roho wa Mungu alikuwa yuko ndani yake, na Mungu kila jioni alikuwa na kawaida ya kusema naye. Na ndio maana ukisoma sura ya 3 utaona kawaida ya Mungu alikuwa anamtembelea Adamu kila jioni, na ndio kanuni ya Mungu. Mungu anataka ushirika naye, yaani kanuni ya Mungu anataka tumsikie, tuwasiliane naye. Na ndio maana mtu akiokoka, Roho Mtakatifu anaingia, anaanza kusikia mawasiliano na Mungu, anasema naye. Sio lazima ufumbe macho utafakari, sio lazima uingie kwenye maombi sana ufunge na kuomba ndio usikie sauti. No, hata kama niko hivi lazima usikie. Na ndio maana nimekubadilishia ujumbe, sijaendelea masomo ya siku za mwisho, nimepewa ujumbe wekane. Mungu akanieleza, akaniambia waambie waishi kwa uwiano, kwa sababu muda uliobakia ni mdogo. Moja. Pili, maisha yao ni mafupi. Yaani wewe na mimi maisha yetu yamefupishwa. Kwa hiyo sasa unaona, kwa sababu tulipewa umilele hapa, Mungu hakutaka tuishi na magonjwa, tuishi kwa mateso. Na anayeleta magonjwa na mateso sio Mungu. Wengine wanasema ugonjwa unatoka kwa Mungu, sio kwa Mungu. Hakuna ugonjwa unatoka kwa Mungu. Sosi au chanzo ni Lucifer, shetani. Anguko ndio sababisho haya yote. Kwa hiyo lazima unapoishi hapa, kama nakwambia kuishi, uishi kwa uwiano, lazima unapoishi ishi kwa tathmini. Yaani utathmini umeishi miaka mingapi na umefanya nini, na sasa hivi umebakiza miaka mingapi. Mara nyingi ninapohubiri hili somo wengi huwa wanaogopa sana, lakini mimi nimeyapitia, sio mageni. Mimi nilipoteza uhai. Ukisikiza shuhuda zangu hata kwenye mahubiri, nimehubiri sana, nimeshuhudia. Mimi nilipoteza uhai. Kwa nini nahubiri kitu ambacho sio nadharia, ni halisi. Nilipoteza uhai. Ndipo hiki ninachokihubiri ni halisi. Wewe fuatilia kwenye NYTV, nimetoa ushuhuda wangu kwa sehemu, na hata mahubiri yangu nimekuwa nikichukua machache machache nikielezea. Nilipoteza uhai, ndipo nilipojua kumbe ala, kumbe kuna kufa. Yaani kufa ni kupo, lakini kufa utakufa kufaji na unaenda wapi? Kwa hiyo unapoishi hapa, ishi kwa tathmini. Na ndio maana wenye ufahamu wa kiroho na wenye akili Huwa wanaishi kwa akili. Yaani umepewa akili za kawaida, lakini pia ufahamu wa Mungu. Unaweza ukawa na akili za kawaida lakini usiwe na akili za kimungu. Unaona wewe bora liende tu. Kwa hiyo uishi kwa uwiano. Unaona, unaenda tu, unakula tu, hujui kesho itakuwaje. Lakini mtu mwenye akili ya kimungu, mwenye upeo wa kimungu, huwa anaishi kwa tathmini. Usiishi kwa tathmini tu, kutathmini mambo yako ya maendeleo, nimejenga nyumba, nimefanya hivi, mwaka jana ilikuwaje. Lakini hata katika maisha ya kiroho lazima utathmini. Na hata mmoja wapo alikuwa ni Musa, aliandika Zaburi ile ya 90. Na pia na Ayubu, na yeye pia anatathmini. Yaani walikaa Roho Mtakatifu akiwa ndani yao, wakagundua wastani wa mwanadamu pamoja ilisemwa 120, lakini wakagundua no, unajua wanaishi miaka 110, 120 ni wachache sana. Unaona, wakagundua wastani wa wanadamu, mwanadamu yote ni miaka michache, alafu imejaa tabu. Na ndio maana ukisoma Zaburi 90 mstari wa 10, mtunga Zaburi huyu Musa anasema, maana Zaburi zimetungwa na watu wengi. Daudi amezitunga, Musa na wengine wengi wameziandika hizi. Unaona? Kwa hiyo anaposema Zaburi 90 mstari wa 10, siku za miaka yetu ni miaka 70 na kama tuna nguvu ni miaka 80. Unaona, anatathmini siku za miaka yetu ni miaka 70 na kama tuna nguvu miaka 80. Unaona, yaani amekaa akatafakari. Sasa ni vizuri sana utafakari, umetumia miaka mingapi na imebaki mingapi, na katika hiyo uliyotumia ni nini ulichomfanyia Mungu? Ni kitu gani umeweka alama hata ukiondoka unasema nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Sasa shida watu wanafanya upande mmoja tu wa maisha yao ya duniani, hawajui kwamba kuna maisha mengine. Hilo ni kosa. Naomba unisikilize vizuri. Unapoishi hapa, kaa na kutafakari na kufanya tathmini kwamba nimekula miaka mingapi. Hata mimi sasa hivi ninajijua. Sasa hivi ninajijua kwamba nimekula mingapi na sasa ni mingapi iliyobakia. Unaona hicho kitu eh? Ninajijua 60 kitu sasa. Unaona? 60 kitu. Sasa mwezi wa 6 nitaanza mwaka wa 63. Mwaka huu mwezi wa 6 nitaanza mwaka wa 63. Sasa kama ni miaka 63 ina maana 70 inabakia 7 au 17, tuseme wastani 17. Na ndio maana nitakueleza kwa nini Mungu aliniambia George, fanya kazi niliyokuitia. Mimi nilipigwa sio mara moja, yani napendelewa sana na Mungu. Unajua ukikosea ukiona unapigwa. Magonjwa mengine watu wanayoumwa sio shetani. Naomba utambue, inawezekana unaumwa huko kitandani unanisikia. Unaumwa, muulize Mungu kwa nini hili jambo limenikuta. Sio kila ugonjwa ni shetani. Mungu anataka utulivu, umsikilize, umtii. Sio kila ugonjwa ni shetani. Yamkini umelala kitandani, unaumwa muda mrefu, unaomba kufa hufi, lakini nataka nikueleze saa hii unaponisikia, kila ugonjwa sio shetani. Mungu huwa anaruhusu, anaweza akamruhusu huyo shetani ili upate nafasi ya kumsikia na kumsikiliza, kwa sababu huna utulivu, huna muda na yeye. Kwa sababu mimi ninazungumza ni shahidi wa mambo hayo, nimeshuhudia mara nyingi, sitaki kurudia. Mungu alipoona sina utulivu, niko bize na kazi na kazi, akanipiga. Alafu nikaahirisha mambo yake, nikaahirisha mipango yake ya kuhubiri. Mikutano 6 nimewahi kuhubiri, kushuhudia. Huku niko bize kwenye mambo ya utawala wa kuongoza wachungaji, lakini nikaahirisha mikutano 6. Nilikuwa naahirisha bila sababu, sababu ni mambo ya kiutawala. Lakini Mungu aliponiita aliniambia, George, nataka uwe mhubiri wa Injili na kupanda makanisa. Na hata sasa hivi siwezi kukataa mialiko. Nikataa mimi ninapigwa. Kwa sababu kazi aliyoniitia mimi ni ya uinjilisti na utume, umisheni.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamlaumu Mungu mambo hayaendi, lakini huna utulivu na Mungu. Jambo la kwanza, kama umeokoka, huna muda na Mungu, uko bize, huna utulivu kwenye maombi, humsikilizi Mungu. Au wakati mwingine unasikia sauti lakini unaipuuza. Unaona? Wakati mwingine Mungu anasema na wewe unafikiria ni mawazo yako, lakini kumbe ni Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo kwa sababu huna utulivu, kwa hiyo Mungu anaruhusu kipigo, magonjwa. Hospitali umekunywa dawa, umemeza dawa, mpaka leo hujapona. Sasa dawa ni kukaa kutulia miguuni pa Mungu. Una muda mfupi sana wa kuishi duniani. Ni muhimu ufanye tathmini, umefanya nini mwaka jana, umefanya nini na kwa Mungu. Sisemi kwenye mambo yako. Mara nyingi huwa tunatathmini tumefanya nini kwenye maisha yetu, tunatafakari, nimejenga nyumba ngapi, apartment ngapi za kupangisha, watoto wangu wamesoma shule nzuri, watoto wangu wanakula vizuri, wanavaa vizuri, nimenunua gari gani, nimebadilisha gari gani, ile limepitwa na wakati, sijui nyumba nimejenga ngapi, kama ni lodge au ni apartment nimejenga ngapi. Lakini hujakaa kutafakari nimefanya nini kwa Mungu. Na ndio maana nitakufundisha namna gani ya kuishi kwenye dunia hii kwa uwiano. Na ndio maana Musa anatafakari, anasema siku za miaka yetu ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu 80. Alafu Ayubu naye anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tena zimejaa taabu. Kwa hiyo hata Ayubu naye sura ile ya 14 mstari wa kwanza anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi. Anatafakari, tena zimejaa taabu. Hapo baada ya kupitia mapito makali akagundua, la, kumbe sisi wanadamu maisha yetu hapa sio marefu, tena yamejaa taabu. Na ndio hilo jambo la msingi sana ujue, hapa duniani baada ya anguko pamejaa mateso, hata pafanyeje hapatarekebika mpaka utawala wa Yesu ndio utaanza utatuliza hii hali, alafu baadaye umilele. Lakini kwa sasa hivi hakuna kiongozi atakayerekebisha dunia hii iwe salama. Hata mpinga Kristo wakati wa utawala wa miaka 7 atajifanya kama kuwapoza wanadamu baada ya wafalme wa dunia kushindwa kurekebisha uchumi, magonjwa, hali ya uchumi kuyumba, kuporomoka, maana watashindwa wafalme wote. Hali ya uchumi ya dunia itaenda kuwa worse, mbaya zaidi, yaani itakuwa mbaya. Sasa unapoishi hapa, ishi kwa uwiano, kwa tahadhari, ni jambo la muhimu sana. Sasa hebu tuangalie sababu ya kuondoka kwa umilele na mwanadamu kuishi kwa miaka ni nini? Sababu ya kuondoka umilele kwa mwanadamu na mwanadamu kuanza kuhesabiwa miaka ni nini? Ni kutokutii tu. Yaani sababu ya kuondoka mwanadamu, wewe ukitaka ufe mapema hapa duniani, usitii lile unaloambiwa na Mungu. Unaona? Yaani ukitaka ufe mapema mimi ninakueleza ukweli, watu wanapigwa, watu wanacharazwa. Na nataka nikuambie, kama unaendelea na dhambi huwezi kuishi miaka mingi. Yaani hutaishi katika ile miaka ambayo Mungu ameipanga, ataikatiza, ataikata mapema. Unaona? Sasa ukitaka kuishi miaka iliyokusudiwa na Mungu hapa duniani, ni lazima utii kile unachoambiwa na Mungu. Na tunaposema kutokutii ni nini? Ni uasi. Usipotii umeasi lile Mungu alilokuambia. Ni nini Mungu alichokuambia? Ni nini Mungu alichokutuma? Wewe unajijua ulipookoka Mungu alikusemesha nini? Unajijua. Na kitu gani Mungu aliweka kwako na alikusemesha nini? Alikutuma ufanye nini? Hatuwezi kufanana vidole hivi. Kila mtu na huduma yake, na sio wote watakaopita kuhubiri, sio wote watakuwa wachungaji, sio wote watakuwa mitume, sio wote watakuwa waalimu, sio wote watakuwa wainjilisti. Kila mmoja amepewa pakeji yake. Wengine wana huduma 5 zote, wengine wana huduma 4, wengine wana huduma 2, wengine wana huduma 1, wengine wamepewa huduma tu za kukirimu, Za kuonya, lakini wala sio kwamba wameitwa hivi. Yaani kuna wengine wamepewa huduma ya kukirimu, wengine wa kufadhili tu. Yaani wao kazi yao kufadhili wachungaji, kufadhili kazi ya Mungu, kufadhili yatima, kufadhili wajane. Sasa kumbuka ulichoitiwa ni nini? Sasa hicho usipotii utafupisha maisha. Ndio maana nimekuambia ishi kwa uwiano, usijali mambo yako tu ya duniani. Anguko la mwanadamu lilisababisha mambo matatu. Sasa kutokutii kwa Adamu na Hawa, waliasi maagizo ya Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 ile utaona pale Mungu alivyokuwa amemwagiza mwanadamu. Kutokutii. Unajua kutokutii kuko pande mbili. Kuna jambo ambalo Mungu atakwambia usilifanye, ukilifanya hilo ni kosa au ni dhambi. Narudia tena. Kuna jambo ambalo Mungu atakwambia usilifanye, wewe ukilifanya hiyo ni dhambi. Jambo la kwanza. Kuna jambo Mungu atakwambia ulifanye na wewe usipolifanya hilo ni dhambi. Sasa watu wengi hasa watoto wa Mungu wanaangukia upande wa pili. Kuna mambo wameambiwa wayafanye, wao hawataki kuyafanya, na ndio dhambi inayowatafuna watoto wa Mungu. Huku kwa kutokufanya huku, kwa sababu anajua ulevi ni dhambi, uchawi ni dhambi, maasi yote ni dhambi, lakini huku wanakoambiwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, hawafanyi watu, hiyo ni dhambi. Sasa mambo matatu yaliyompata Adamu na kizazi chake yalisababisha mambo ya matatu. Jambo la kwanza, kwa kutokutii kwake, kifo cha kiroho kilimpata pale pale. Yaani unaposema kifo cha kiroho ni kutengwa na Mungu, yaani Mungu kuondoka ndani yako. Usipotii, ukiasi, Mungu anaondoka, Roho Mtakatifu unabaki peke yako. Na ndicho kilichotokea kwa Adamu. Baada ya kukosea, Mungu alihama, Adamu akabaki peke yake. Sasa hiyo ni hatari sana. Ina maana ni kifo cha kiroho, ni kutengwa na Mungu, kutokuwa na mahusiano naye. Na hili jambo ndio linawagharimu watu wengi, kutokutii. Umeambiwa nini, ufanye nini, hutaki kutii. Na hasa eneo kubwa linalowagharimu watu ni kwenye eneo la kutoa mali zao, pesa zao, nyumba zao, magari yao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hapa wengi wamepoteza mwelekeo. Wengi baadhi yao wameshakufa rohoni kwa sababu ya mali. Wengi wameshapoteza utukufu wa Mungu. Wengi wamemzimisha Roho Mtakatifu kwenye mali na pesa, watu wamefarakana na Mungu. Jamani, nazungumza kwa uzoefu. Huu ni mwaka wa 36 kwenye huduma hii na kwenye maisha haya. Ninaelewa ninachozungumza. Sizungumzi kwa nadharia, nazungumza kupitia maisha yangu. Kama kuna jaribu kubwa linalowajaribu watu ni kwenye swala la fedha. Jamani, ninapozungumza hivi mimi mwenyewe nimepitia humo. Ninamshukuru Mungu kwa hata hivi nilivyo. Sizungumzi kwa nadharia, nazungumza maisha yangu mwenyewe. Mungu amenijaribu mno. Na ndio maana nikaahidi mbele za Mungu nikasema nusu ya pesa yangu, nusu ya mali yangu itamtumikia Mungu mpaka nitakapoondoka hapa duniani. Afadhali nibaki mimi mwenyewe kuliko kukosana na Mungu. Kwa sababu ukikosana na Mungu huendi mbinguni. Na watu wanakosana na Mungu wamekufa kiroho kwa sababu ya pesa. Pesa tu. Hata hapa ninapozungumza wewe mwenyewe unajishuhudia ndani ya moyo wako. Mara ngapi Mungu amekusemesha wewe utoe pesa kwa ajili ya kazi ya Mungu, utoe pesa kununua viwanja, utoe pesa kujenga jengo, au yamkini umejiambiwa kabisa jenga jengo hili kijijini pale, au jenga jengo, toa hii pesa yako ujenge jengo, umekataa. Ni mara ngapi? Unaona kama unamfanyia mtu, umfanyie mtu. Ni mara ngapi amekusemesha, lakini hiyo pesa umeizuilia. Au umeambiwa utoe kitu fulani kwa ajili ya mtu fulani, yatima, mjane, au labda mchungaji. Mara ngapi amekusemesha lakini umekatalia? Ni mara ngapi umeshindwa mtihani? Na hivi ndivyo vitu ambavyo vinawakabili watoto wa Mungu. Sasa wengi wamekufa kiroho kwa kutokutii hapo, na hasa kwenye eneo la utoaji. Nazungumzia hili kwa sababu mimi nimepitia humo. Unapokataa Mungu anaposema na wewe Anaposema na wewe ndugu, Mungu anaga hasara. Yaani ukikataa wewe kama Israel, ukikataa wewe kutoa, Mungu anachukua mtu mwingine yote yule. Nimekuwahi kutoa shuhuda zangu mimi mwenyewe. Walipofika hata washirika wangu huko nyuma, narudia tena kwa mara nyingine. Wakati tunafanya umisheni wa ndani humu Tanzania na nchi za nje, wakawa tunatoa sadaka. Ilifika mahali wakaanza kunungunika, wakaanza kusema, oh, mchungaji unasafiri sana, alafu michango nini na nini. Sasa yale manunguniko mimi niliyasikia. Na baraza la wazee wakati huo tulipokaa, sema mchungaji, inabidi upunguze michango, tusichange kwa sababu ya washirika wananungunika kwa sababu unasafiri sana, unatembea sana. Nikaambia, mnasikitika kwa ajili ya hilo? Nikaambia okay. Sasa nilipoingia kwenye maombi, Mungu ananiambia usichukue sadaka yoyote kwenye hilo kanisa. Nilisikia sauti ya Roho Mtakatifu ananiambia usichangishe pesa yoyote, alafu hawa watu nitawaonyesha kwamba mimi ni Mungu. Na ndio maana kumekuwa na lugha watu wengi sana, wazee George anachangisha pesa hivi kwenda kwenye hizo nchi kwa pesa gani unaweza ukaweza hapa? Kwa pesa gani unaweza ukaenda hizo nchi ukanunua viwanja ukajenga makanisa kwa pesa, kwa sadaka gani ya Mtwara, makanisa ya Mtwara? Unaijua Mtwara ilivyo zaidi? Unaielewa au unaisikia tu? Huku bila nguvu ya Mungu uishi. Hii Mtwara unaisikia ni eneo la umisheni. Sasa mimi nilivyoona vile ni Roho Mtakatifu ananiambia sio wao waliokuita, ni mimi ndio niliyekuita George. Acha usichukue sadaka. Na mimi ninakumbuka, nikakumbushwa nilivyoanzisha kanisa, nikasikia sauti, George, hutaishi kwa sadaka bali utaishi kwa neno langu. Ndio akanikumbusha hilo neno mwaka 96 wakati ninaanza kanisa. Unaona? Nilianza kuhubiri 91. Mikutano na hubiri na hubiri vijijini, napanda makanisa. Lakini sasa hii kupanda hapa, Mungu akanikumbusha, akaniambia tangu nimekuita mpaka umeanzisha kanisa, si nilikwambia wewe nimekuita, ni mimi ndio nakutegemea. Sasa acha hiyo sadaka tuone kama hao watu au hutaifanya hiyo kazi. Nataka nikwambie Mungu huaga hana hasara. Kama wewe unasema sitoi, namkomesha mchungaji, na mchungaji atakiona cha moto, mchungaji akioni cha moto, wala huyo kiongozi wako akioni cha moto. Wewe ndio utakaye, wewe ndio unagombana na Mungu. Wewe ukikataa kutoa, Mungu anachukua mtu mwingine anamfanya kuwa mtumishi wake, atamtegemeza huyo mchungaji. Na kama zile kazi ulitumwa, sijui ununue gari umtegemeze, sijui ujenge kanisa, sijui ufanye ujenge nyumba, ufanye chochote, wewe ukikataa, Mungu anakuaga hana hasara. Mimi nakueleza ukweli, labda ulikuwa hujui. Mungu ndiye anayemuona mchungaji. Mungu ndiye aliyemwita mchungaji. Bajeti zote ziko mikononi mwake, huyo kiongozi wako. Sasa unapokataa kufanya kazi, yeye hana hasara. Mungu anachofanya, anachukua mtu mwingine. Unakumbuka hizi ilipokataa huduma ya upatanisho, maana wao ndio walipewa huduma ya upatanisho, wahubiri injili ulimwenguni kote, wakakataa. Unakumbuka? Soma Warumi 11 utaona Israeli walipewa huduma ya upatanisho, lakini wao wakakataa, wakamkataa Yesu. Mungu akageukia mataifa. Kwa hiyo Mungu kanuni yake ni ile ile, unapokataa wewe anageukia mtu mwingine, anachukua, anakuwaga hana hasara. Unakumbuka Sauli aliposhindwa kutii kwenda kuwapiga Amaleki, Mungu kwani anajuta? Si akamtema Sauli? Unakumbuka akamchukua Daudi. Ndivyo Mungu alivyo. Wewe ukimkataa Mungu, ukikataa kufanya kazi na Mungu, ukikataa kutoa mali zako, ukikataa kutoa pesa yako, Mungu anaga hasara. Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa nikasema sasa Mungu utafanyia, ananiambia acha, nitakuletea watu. Ninakumbuka alimtoa mama mmoja wa Kiluteri kutoka Dar es Salaam. Huyu ni mfanyabiashara, wala sio wa TAG, wala sio wa Tanzania Assemblies of God. Yule mama alikuwa amejenga hoteli yake hapa Mtwara. Alipokuja kuna binti yangu alikuwa anatengeneza mitungi. Alipofika pale akamweleza kanisa, akaniambia mimi nataka kuonana na wewe mchungaji. Alipokuja hapa akaniambia, mchungaji, nimeletwa na Bwana. Mungu ananiambia kwamba washirika wako wanasikitika sana. Kwa sababu gani wewe wanatoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu nini na nini na nini. Kwa hiyo Mungu ameniambia Nitegemeze huduma yako wewe, nitatoa mali zangu, ila nina deni kubwa la milioni 150. Nilikopa mkopo karibu milioni 500, nimejenga hoteli zangu. Sasa niombee biashara zangu ziwe nzuri. Nikamwambia hilo tu ndio kazi yetu tumepewa, kuombea madeni. Kumbuka yule Elisha alivyoendewa na mke wa nabii aliyekuwa anadaiwa mpaka watoto wakataka kuchukuliwa. Nikamwambia tuna mamlaka ya kuomba, nitakuombea na deni ukalipa. Kweli ndani ya miezi 6 akalipa madeni yake yote yale milioni 150 pesa ya Kitanzania. Baada hapo yule mama akabeba huduma zote za Mozambiki miaka zaidi ya 5. Nimezunguka kote, nunua viwanja, jenga makanisa, sio kwa pesa ya TAG Shangani. Mpaka baadaye kila kitu kikakauka. Sasa Mungu alivyo, ukikatalia pesa iliyopangwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kila kitu kinakauka. Sasa wewe kama ukikatalia, kama umekatalia, ndio maana unaona miradi haiendi, biashara haziendi, kwa sababu ulitumwa. Mimi nakueleza ukweli, ndio maisha tunavyoishi. Kwa hiyo hapa kanisani kukaa kumekauka. Wazee wangu walikuwa na hekima sana. Walipogundua mambo yamekauka, vitu haviendi. Kwa sababu alisema tufanye miradi, tufanye kazi ya Mungu. Kaambia haya, mnakataa kununua viwanja Tanzania huku, wakati tulikuwa tunanunua viwanja na kujenga majengo ya kudumu, mengine ya muda kwenye jimbo la Mtwara na maeneo mbalimbali. Kila kitu kikakauka, pesa zipo zimefungwa, kila kitu kimefungwa. Wakagundua kosa, ndio wakaja kutubu. Naambia baba, sasa lazima tutoe sadaka umisheni na nini. Nikamwambia mimi kwani ninaponunua viwanja ni vya kwangu mimi George? Kwani najenga mimi nyumba zangu? Sijengi nyumba. Hela yote inaenda kwenye kazi ya Mungu. Kagueni kote huko ninakozunguka Tanzania, nchi sehemu mbali, hata huko nchi za nje, wala sibebi majengo. Nikaambia hii ni kazi ya ufalme. Nyinyi mmekataa, endeleeni. Asema hapana, wakatubu sana. Nikaambia basi, nikawahurumia baada ya mateso ya miaka 5. Kwa hiyo watu wanapokufa kiroho wanaangalia duniani. Mtu akifa kiroho anaangalia duniani kwamba anapoteza, hajui milele. Kwa hiyo matokeo ya kifo ndio hayo sasa. Mungu anaondoka ndani, kwa hiyo kazi ya Mungu inakuwa ni mzigo. Hata ukiambiwa michango unaona kama wanataka hela yetu. Ukiambiwa utoe mafungu ya 10 unaona kama unataka kula hela yetu. Sikiliza, Mungu anaga hasara. Mungu asaidiwi. Mungu anajitegemea, ila anapotuambia tutoe sadaka na pesa zetu, anatushirikisha yeye kazi yake, sio kwamba anashindwa kufanya kama yeye. Wewe ukikataa, anatoa, anakutoa, analeta mtu mwingine. Ndivyo kanuni ya Mungu ilivyo. Hata mimi aliniambia, George, ukikataa kunitumikia, kwanza huna sifa wewe kuwa mchungaji. Nina watu bora kuliko wewe. Unapokataa wewe, nachukua mwingine, wewe nakutupa kule, afu unakufa. Na kwa sababu umetii, umeasi, hufiki kwangu, unaenda kuzimu, baada hapo moto jehanamu. Leo unapokataa lile Mungu alilokuambia. Kwa hiyo ni muhimu sana kusikiliza sauti ya Mungu. Unapoambiwa kitu fanya. Nazungumzia kuishi kwa uwiano. Ishi kwa uwiano. Kile unachoambiwa na Mungu fanya. Na ndipo hapo kifo cha kiroho nimekielezea sana hapo. Magonjwa na mateso yakaanza kumtesa mwanadamu. Ndio haya magonjwa unayoyaona ambayo sasa hivi yamekuwa tishio. Figo, sijui tumbo, sijui sasa hivi gesi unasikia watu wanakunywa madawa we, madawa ya kila namna sasa hivi, na ndio biashara ya tiba mbadala imesambaa mitandaoni kila namna. Sasa hivi ni mateso, mateso ya figo, mapafu, maini na mambo mengi sasa hivi. Yaani magonjwa hayana tiba, lakini ukiamua kujitoa kutumika, magonjwa yatakimbia yenyewe. Na kama wewe ni mwaminifu unamsikiliza Mungu na kutii, Mungu atakimbiza magonjwa. Alafu jambo lingine lililotokea la tatu, kifo cha kimwili, yaani mwili kutengwa na roho. Na ndio maana sisi lazima tufe kwa sababu ya Adam na Hawa mama yetu walipokosea, lazima huu mwili umehesabiwa miaka. Na ndio maana utaona ukisoma maisha ya wanadamu yalipungua kutoka kwenye umilele. Kwa mfano Adam aliishi miaka 930 akafa, lakini ilikuwa sio mpango wa Mungu Adam aishi miaka 930 afe. Ilikuwa ni umilele, hamna magonjwa, hakuna kifo, hakuna mateso ya aina yote. Ilikuwa hapa duniani tuishi kwa raha, Lakini kosa la Adamu la kutokutii ndio lililosababisha haya yote. Kwa hiyo kifo kinakuja kwa sababu ya kutokutii, na hata hii kwenda jehanamu kwa sababu watu hawataki kutii. Watu wataenda motoni kwa sababu ya kiburi, jeuri, hawamtaki Mungu, wanamkataa Mungu, wanamkataa Yesu, ndio kitakachowapeleka jehanamu. Yaani usipotii ni janga kubwa. Ni muhimu utii Mungu. Tii Mungu. Yaani tukimtii Mungu huku kuwatii viongozi na wanadamu duniani tutawatii tu, lakini kwa sababu ya kuto kumtii Mungu ndio maana unakuta uasi unatokea duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona Adam alivyokufa miaka 930, Mwanzo 5:5. Lakini tunaona sasa miaka ikapungua. Mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela. Metusela tu peke yake aliishi miaka 969. Ukisoma Mwanzo 5:27 utaona huyu ndio mwanadamu pekee kwenye Biblia walioishi miaka mingi sana, 900 na ngapi. Huyu ndio pekee Metusela. Ukisoma ile Mwanzo 5:27 aliishi miaka 969. Aliyeishi miaka mingine mingi kidogo baada ya Metusela, Yaredi, miaka 962, Mwanzo 5:20. Kwa hiyo ukiangalia hawa wote hao Metusela na Yaredi ndio aliyeishi miaka mingi, na kidogo aliyependelewa Nuhu aliishi miaka 950. Ukisoma Mwanzo 9:29, unaona Mwanzo 9:29 aliishi miaka mia ngapi? 950. Sasa baada ya Nuhu hapo miaka iliporomoka, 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 iliporomoka. Hata baba yetu Ibrahimu tunayemwita baba wa imani aliishi miaka 175 akafa. Hebu fikiria kwenye umilele ikaporomoka miaka 969. Unaona Metusela miaka 962, Yaredi miaka 950, nani huyu Nuhu miaka 930, Adamu. Haya, ikaporomoka hapo mpaka 175, Mwanzo 25 mstari wa 7. Kwa hiyo sasa ukiangalia kutoka milele hii miaka inapungua, ina maana miaka yetu imepungua mno, na ndio maana Musa katika Zaburi ile anaandika miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70 ikiwa tuna nguvu 80. Na wastani wa sasa hivi ndio tunacheza hapo, na watu sasa hivi wanakufa kuanzia, yani sasa hivi wanayekufa ni vijana wadogo wadogo. Na kinachosababisha sasa hivi, jambo la kwanza linalosababisha watu wafe sana, dhambi. Dhambi, watu wanamkosea Mungu, dhambi inawamaliza watu. Na jambo lingine la pili linalomaliza watu, magonjwa. Shetani anashambulia watu kwa magonjwa, piga magonjwa. Na jambo la tatu linalomaliza watu, wachawi. Unaona, na waabudu shetani wanapiga magonjwa, huwa watu, ajali barabarani na mambo mengine. Sasa kuyakwepa haya ni kuwa na Yesu, ni kuwa na Mungu. Na lazima uelewe kwamba sisi tu wapitaji, sisi wanadamu hapa duniani tu wapitaji. Sasa baada ya anguko, kuona miaka imepungua, umilele umetoka, ndio Mungu alipounda mpango akasema, nifanyeje huyu mtu? Akasema nafsi ya pili, baada ya kujadiliana kwenye kikao, akasema mimi nitakwenda nitauvaa mwili. Ukisoma ile Yohana 1 mstari wa 14 anasema naye neno alifanyika mwili akaja kwetu. Unaona, yaani neno ni roho ya Yesu. Yesu ni roho. Ile kuja duniani ili afanane na mwanadamu ilibidi abebe mwili. Anasema ili nikaitoe nafsi yangu iwe fidia ya hawa, baadaye wao kufa msalabani, kuteseka, mimi nikateseke, niwakomboe hizo nafsi, nizikomboe. Unaona, lengo la Yesu kuja duniani kuwa fidia, nafsi azikomboe, kuzitoa kwenye jehanamu ya moto zisiende. Na ndio maana Yesu akija lazima aziondoe hizo nafsi zilizofungwa kwenye mapango, kwenye milima, kwenye nini. Kuna watu wamefungwa na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo kazi yake yeye ni ameitoa nafsi yake iwe fidia, azikomboe zile nafsi zilizofungwa. Na ndio kazi ya Yesu. Wewe ukimwamini tu anakutoa huko ulikofungwa, ndio hiyo anakutoa.
Sasa anachokifanya nini? Kama shetani alikusudia kukuua mapema, anakuongezea miaka, ndio kazi yake. Kuna miaka uliyopangiwa wewe na mimi tumepangiwa miaka, na ndio maana kwambia tunatakiwa tuishi kwa uwiano. Tuishi kwa uwiano, na hili ni tunda la Roho. Wagalatia 5:22 hadi 23 anasema upole kiasi. Sasa anapozungumzia kiasi, na maana uishi in balance. Unaona, uishi kwa uwiano, kiasi, kile unachokifanya kiasi. Wewe unajenga nyumba tatu huku, basi tafuta mahali ujenge kanisa moja. Haya, umejenga ghorofa zako 4, tafuta mahali ujenge hata makanisa matatu. Saidia yatima, saidia wajane, saidia wachungaji, somesha wachungaji, ndio kazi hiyo. Lakini sio unajenga unarundika tu majengo majengo, yaani unauza usiku na mchana, au ukiondoka ndugu zako wasiookoka ndio wanagombania, wanalewea, wanauza, hawaelewi thamani. Sasa lazima uishi kwa uwiano, ndugu yangu, ishi kwa uwiano. Hapa tunapita, piga ua, hata kama utakataa. Wewe na mimi lazima tuondoke katika mwili hapa, kwa sababu tayari miaka ishapunguzwa. Na ndio maana Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 anasema, Petro anawaambia hao watu waliokuwa wamemwamini Yesu, anasema wapenzi na wasii, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa zipinganazo na roho. Ina maana kuna tamaa, tamaa ya mali, tamaa ya kujilimbikizia mali. Unajenga majumba 120, lakini sadaka unaitoa hata 100,000 haifiki. Huwa mara nyingi nilikuwa nawaambiaga watu sehemu fulani, nikaambia hivi, nyinyi wewe unajenga nyumba ya milioni 100, haya sadaka ya shukrani unakuja kutoa 50,000 au unakuja kutoa 10,000, 100,000, hivi inalingana kweli na shukrani kwa Mungu aliyekupa nyumba milioni 100 au 200? Au mtu kanunua gari ya milioni 50, sadaka unakuja kutoa 10,000, hilo gari itapona? Yaani unamshukuru Mungu kweli aliyekupa gari ya milioni 50 au milioni 200, unatoa 100,000 kweli? Unashinda hata kuweka milioni 2, milioni 3. Jamani, mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya nyumba hii aliyoijenga mwenyewe, ameniwezesha kujenga nyumba ya milioni 150, natoa milioni 5 hizi au milioni 3, milioni 10, chochote kile, lakini siwe zaidi hapo. Kweli 100,000 inalingana na thamani ya nyumba au magari uliyojenga? Jamani, hili jambo linamhuzunisha Mungu, na hii ni kuto kujua uthamani na kuona kwamba duniani ni mahali pa kuishi, wakati unasahau kujiwekea hazina mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, niishie hapa leo, nitaendelea tena hili somo kesho, nitaendelea hili somo kesho, nikueleze makazi yetu ni wapi, lakini nikuambie kwamba sisi hapa tu wapitaji na wasafiri, tunapita hapa, tunapita wewe na mimi tunapita hapa, tunasafiri. Kaa nalo hilo, ishi kwa uwiano. Ukipata 100,000, 50 peleka kwa Mungu akiba, unajiwekea, ndio ujanja. 50 unakula, unaweka mambo yako. Ukipata milioni, haya kata pesa hata 300,000, 400,000, wekeza kwa Mungu. Hiyo 700,000 tumia kwa mambo yako. Ukipata milioni 10, chota basi hapo, baada ya kutoa fungu la 10, hata basi milioni 2 3. Sema jamani, mchungaji ifanye kazi ya Mungu, au mbariki mchungaji, vyovyote vile utakavyoona ni vyema, moyo wako unavyokusukuma kufanya. Fanya kazi na Mungu. Hapa una maisha mafupi, lazima ujiwekee hazina mbinguni. Nondo na kutu haviharibu huko. Ndio tunavyoishi sisi kwa ujanja. Acha kuishi kama hapa duniani kuna umilele. Hapa hakuna umilele, hapo utakufa. Yaani kufa kupo, utaondoka kwenye mwili. Nataka nikuambie, unaenda kule huna kitu chochote, na ndio maana nakuambia Mungu amenipa ujumbe huu, ishi kwa uwiano, ishi kwa uwiano, ishi kwa uwiano. Wekeza kwa Mungu, wekeza kwako. Sisemi kwamba usijenge, jenga majumba, nunua magari, somesha, weka miradi, lakini wekeza kwa Mungu. Nunua magari kwa Mungu, jenga makanisa, tegemeza wachungaji, somesha wachungaji, tegemeza yatima, tegemeza wajane. Utaziona baraka na utaishi kwa amani hapa duniani. Na hata ukiondoka kwa Mungu umefanya.
Utasema Mungu ulinipa mali duniani, nimefanya. Ndio maana sisi tumegundua mbinu ni kuishi kwa uwiano. Mungu wa mbinguni akubariki. Unasema kwa kweli mchungaji, hili neno limenigusa. Unasema hili neno limenigusa, nataka nibadilike. Sikiliza, unasema mchungaji, hili neno limenigusa, natamani nianze upya na wewe niishi kwa uwiano, na niko tayari kujitoa mali zangu na pesa zangu kuwekeza kwenye ufalme. Sisemi kwamba usijenge kwa sababu una maisha, una familia, una watoto, lazima uweke mpango na kuwekeza, lakini lazima uwekeze sana kwa Mungu. Unapokazana kwenye mambo yako duniani, wekeza pia kwenye ufalme, ndio ujanja. Na Mungu akikuona wewe unaleta faida, unawekeza, hutaondoka mapema, atakuongezea miaka ya kuishi. Ukitaka uishi maisha marefu, fanya kazi ya Mungu. Toa mali zako, toa pesa zako, toa magari yako, toa majumba yako, yafanye kazi ya Mungu. Nataka nikuambie hili ninalokuambia, siku moja utakuja kuniambia. Yamkini hata wewe unaumwa kitandani kwa sababu umekataa kutoa kazi pesa, umekataa kutoa vitu vyako kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo fedha nyingi yote inaenda hospitalini. Fanya hivyo uone muujiza wa Mungu. Mimi nina ushuhuda. Nataka nikuambie hata kuishi mpaka leo hii ni kwa sababu nimejitoa mimi na mali zangu na pesa zangu ninazopata, na nilishaweka ahadi na Mungu, nikasema nusu ya pesa yangu na mali yangu lazima iende kwenye ufalme wa Mungu, na ndivyo ninavyofanya miaka yote hii. Fanya kazi na Mungu, na ndio maana nimekuwa na utume wa kujitegemea, umisheni wa kujitegemea. Unaona, kama ningekuwa ninaangalia washirika nisingefanya. Unaona, kwa sababu mambo ni mengi kanisani, maendeleo ni mengi, utakutoa wapi pesa? Lakini kwa sababu najitoa, watu wengi wamekitoa kwa ajili ya kufadhili kazi hii na kufanya umisheni na kufanya utume. Unaweza ukafanya kazi na Mungu. Tafuta mahali gani penye udongo mzuri, wekeza hapo. Tafuta watumishi wa Mungu wanaochapa kazi ya Injili, wanaopanda makanisa, wekeza hapo. Unaona, wekeza kwenye udongo mzuri na Mungu atakulipa kwa ajili ya hilo na atakuongeza miaka ya kuishi. Na ukitaka kuishi miaka mingi, fanya hivyo. Baada ya maneno haya, yamkini umesikia maneno haya, unatamani kuokoka. Unasema mchungaji, mimi sijaokoka, natamani kuokoka. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Naomba Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Nitakutumikia wewe siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Ninakuombea Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Mungu iwaguse watu hawa. Uweza wako na nguvu zako ziwaguse watu hawa ambao wameamua kukutumikia wewe, wameamua kutumika na mali zao. Ujumbe huu ukawaguse, ukawabadilishe Mungu. Wameamua kubadilika kweli kweli, kukutumikia wewe katika siku zao za kuishi duniani. Na achilia upako na neema. Mungu aongeze miaka ya kuishi. Kama kuna wagonjwa waponye, wenye magonjwa ya kansa, figo, mapafu, maini, magonjwa aina yoyote, vidonda vya tumbo, mateso yote ninakausha kwa jina la Yesu, bali uponyaji wako ushuke ndani yao katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea afya, uongezewe siku za kuishi kama Hezekia katika jina la Yesu. Uwe mzima ukajazwe na Roho Mtakatifu. Amen. Namba zangu za simu ni 0712 999 805, 0712 999 805. Hiyo namba inapatikana kwenye WhatsApp. Kama utakuwa na maswali na jambo lolote lile, na kama Mungu atakusemesha jambo lolote kusapoti umisheni, kufanya kazi na mimi, karibu sana, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwenye mahubiri ya mwishoni utaona akaunti zangu za benki pia nitaunganisha. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie baraka za Bwana. Na wewe kama ni mkazi wa Mtwara, tunakukaribisha kesho kwenye ibada zetu. Tunaanza ibada ya maombi saa 1 mpaka saa 3:20.
Tunakuwa na ibada ya maombi na kuabudu. Baada hapo tunaingia kwenye shule ya wanafunzi mpaka saa 4, kuanzia saa 3:20 mpaka saa 4:20 tunakuwa na shule ya wanafunzi, yaani kujifunza Biblia na maswali. Saa 4:20 mpaka saa 6:30, saa 7 kasorobo tunakuwa na ibada kuu, na jioni tunakuwa na vipindi vingine vya vijana na mambo mengine na ibada za mitaa. Mungu wa mbinguni akubariki. Kanisa letu lipo nyuma ilipokuwa Nafu Beach Hoteli, tunapatikana hapa. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Karibu tena, tukutane kesho na siku ingine, na kesho tutaendelea na mafundisho haya. Msikilize Lwiza, mtumishi wa Mungu, anahubiri kwa habari ya ujumbe huu. Ubarikiwe sana. Anazungumzia kuhusu kifo.
Uliokoka endelea kusonga mbele, kama hujaokoka kuokoka ni lazima. Uliokoka endelea kusonga mbele, kama hujaokoka kuokoka ni lazima, kwa sababu kifo kipo popote pale,
Hali yangu nina matumaini. Biblia inasema heri wakao katika Bwana Yesu Kristo tutaishi.
Kweli kifo kipo popote.
Haleluya.
kwa sababu kifo ipo popote pale. Uliokoka endelea kusonga mbele, kama hujaokoka kuokoka ni lazima. Uliokoka endelea kusonga mbele, kama hujaokoka kuokoka ni lazima, kwa sababu kifo kipo popote pale, kwa sababu kifo kipo popote pale.